Ni kuambatana na watu wasio sahihi. Watu wasio sahihi maana yake aliyoko sahihi kwako anawezekana sio sahihi kwangu. Na kutokuwa sahihi haimaanishi mtu mbaya.
Mm. Eh, hebu rudia hapo.
Inamaanisha tu mtu sio sahihi. Kutokuwa sahihi haimaanishi ni mtu mbaya.
Mm. Haimaanishi mtu ni
Anaweza kuwa mtu mzuri kabisa, lakini sio sahihi kwako. Kwa hiyo naposema usahihi wa mtu haimaanishi kwamba eti huyu hafai. Ni kwamba kwa wakati huo kwenye malengo yangu huyo mtu
Hafai.
sio sahihi kwangu.
hahusiki, sio sahihi kwangu. Kwa hiyo nimtafute mtu ambaye ni sahihi.
Sahihi.
Aristotle alikuja na principle ya aina ya marafiki. Akasema kuna aina tatu za marafiki. Aina ya kwanza marafiki tunaita friendship for utility. Marafiki ambao tuko nao mazingira moja, tunahitajiana kila siku. Kwa mfano, kazini, shuleni. Ndio maana wewe Sam, kuna best friend wako ulikuwaga naye primary, ambaye tukisema ukimwona Sam umemwona na jamaa.
Mm. Mm.
Lakini inawezekana leo nikikuuliza yule jamaa yuko wapi hujui.
Ah, kwa kweli.
Hata namba ya simu huna.
Kwa kweli.
Ndugu yangu Leonard Wangabo, nisamehe, sijui ulipo.
Unaona? Sekondari hivyo hivyo. Kwa nini? Yule alikuwa ni friend for utility. Yaani warafiki wa kimazingira tu, sio marafiki. Waingereza wana maneno mawili wanatumia, kuna acquaintance na friend. Kuna watu wengi ambao tuko nao tunafikiri ni marafiki, lakini kwenye level za urafiki sio marafiki zetu. Hawa ni marafiki ambao tunaweza tukasaidiana. Mzinga hapa ni geshi 10, geshi 100 hivyo. Sasa hii ni level ya kwanza ya marafiki. Aina ya pili ya marafiki tunaita friendship for pleasure. Marafiki ambao tuna share vitu tunavyovipenda. Kwa mfano, tunaangalia mpira pamoja. Tunapenda basket pamoja. Tunapenda mziki pamoja. Tunapenda kinywaji pamoja. Sasa hawa ni marafiki ambao hawezi kukuletea mabadiliko sana kwenye maisha yako. Wale wa kwanza na wa pili, kwa sababu ni marafiki wa kusurvive.
Yeah.
Sasa aina ya tatu ya marafiki ndio tunaita hawa marafiki ambao wana base kwenye value. Tunaita friendship for good. Hawa unakuwa nao kwa sababu mna vitu vinavyoendana. Vitu ambavyo malengo yenu yanafanana. Ndio wanasema Waingereza kwamba birds of the same feather fly together.
Together.
Kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Wanaruka pamoja.
Sasa hawa ndio marafiki wanaweza kukuletea maendeleo. Na kwenye tafiti Jeff Olson aliandika kitabu chake kinaitwa The Slight Edge, anasema kwamba wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Na sasa mimi niliposoma miaka kama 6-7 iliyopita nilifanyaga utafiti. Na nashauri wewe na watazamaji wetu wafanye utafiti.
Ndio.
Mimi nilipofanya ile nikachukua eneo moja tu la kifedha.
Mm.
Nikajiuliza marafiki zangu watano wakubwa ni akina nani. Nikawapata majina yao kwenye hela.
Kwenye hela sasa. Mm.
Nikawapata majina yao. Kila mmoja nikaenda kumuuliza, wewe kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Kaniambia, wewe kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Wewe kwa mwezi, nikapata. Nikatafuta wastani. Yaani nikachukua jumla ya ile mishahara yao na kipato chao, alafu nikagawanya kwa tano. Namba niliyoipata ilikuwa inalingana na kipato changu mimi cha mwezi.
Du.
Ilikuwa ichezi mbali. Iko karibu sana na kipato changu cha mwezi.
Mm. Mule mule.
Nikasema hii ni hatari. Ndio maana wanasema unapotaka kubadilisha viwango lazima ubadilishe marafiki.
Yes.
Na hapa sio tu kwamba ni marafiki wale uliowazidi. I mean marafiki wabaya kama nilivyosema. Wanasema if you are the best in your group, it is time to leave. Ukiwa bora sana kwenye group lako, ni wakati wa kutafuta changamoto mpya.
Ndio muda wa kuondoka.
Yaani wewe ndio kipanga.
Mm.
Mikopo yote, mizinga yote unapigwa wewe.
Ndio kupiga wewe.
Na unajiona mimi bwana, mimi ndo na support ya watu wangu. Ujue unatakiwa kubadilisha. Tafuta watu watakao kuchallenge. Kama unazungumzia laki, ukakopa, tafuta huko mamilioni.
Na ukakope sasa. Eh.
Kama unazungumzia milioni 10, anza kuangalia watu ambao wanakuchallenge kwenye milioni 50, milioni 100. Hiyo ndio inatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na unapojenga mtandao wa marafiki sasa, kuna vitu vya kuangalia. Unajenga kwenye awamu tatu. Wa kwanza, marafiki waliokuzidi. Marafiki waliokuzidi wanakustretch, wanakufanya uwe na malengo makubwa zaidi. Wanakufanya ufike juu zaidi. Unajua mfano mimi mzungumzaji na trade na nini na nini. Naweza kusema, siku hizi nalipwa vizuri. Siku moja nikawa namsikiza Les Brown. Anasema bwana, nilienda Canada 1 hour nikalipwa dola 350,000. Sasa hapo unajiweka wapi? Unaona kabisa kumbe mimi sijaanza.
Bado.
Bado kabisa. Inakuchallenge. Sasa kuna inawezekana mbali, lakini kuna wengi tu wamenizidi. Najaribu kuangalia sasa, akiniangalia sasa huyu jamaa kanizidi sana. Kwa hiyo nikijenga nao urafiki wananipa kuona ukubwa na mapana ambao natakiwa nikue kwenye eneo, nakuwa siridhiki. Eneo la pili ni marafiki ambao uko level moja. Mnafanana level yenu. Hawa ni wa muhimu kwa sababu kuna information, kuna taarifa ambazo zinahusiana na ulipo sasa hivi, hutakiwi kuzikosa. Kwa hiyo lazima uwe nao kwa sababu wao ndo wanajua nini kinaendelea kwenye seko yenu ya sasa hivi. Kwa hiyo unatafuta pia marafiki ambao uko level nao moja. Ya tatu ni wale walioko chini yako. Marafiki walioko chini yako mara nyingi ni wale ambao ndo wanatuinua. Kwa sababu hawa ndio ambao wanashangilia kitu tulichokibeba, wanaki appreciate. Wanasema jamaa bana anafundisha vizuri. Vitabu vyake ni vizuri. Yaani marafiki ambao inawezekana umewazidi sana, lakini unawahitaji sana kwa sababu ndio ambao wanakuinua. Wale wa juu wanaweza kukutaja mahali ambako huwezi kufika.
Mm.
Kwa sababu tukubaliane kwamba kuna eneo ambalo unahitajika, lakini wewe huwezi kufika mwenyewe.
Kweli kabisa.
Anahitajika mtu wakiwa kwenye kikao aseme ese mtafute Tupa.
Mtafute Sam, mtafute mtu fulani. Kwa hiyo hao tunawahitaji. Lakini hawa chini wenyewe wanatupigia kelele. Wanatutaja taja sana, wanatutaja taja sana.
Mpaka toka kawaida.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba unapojenga, kwa watu wengi hawatengenezagi hii mitandao. Kwa hiyo kila mwaka unapoanza lazima ufanye friendship audit. Kagua ukaguzi, kama ukaguzi wa mahesabu wa taasisi, kagua marafiki. Na ukikagua kuna mambo manne unafanya. Jambo la kwanza, kuna marafiki ambao unawachukuliaga poa. Unahitaji kutumia muda nao zaidi. Yaani unamuonaga tu jamaa yuko kawaida tu, lakini kumbe jamaa ana network, ana ujuzi fulani. Kwa hiyo ukimkagua vizuri unagundua sasa huyu jamaa anacheza naye. Kwa hiyo tumia naye muda vizuri kulingana na aina ya malengo ulionayo. Kuna marafiki utahitaji kupunguza nao muda. Uachi, lakini ni vimeo kidogo. Kwa hiyo unasema sitatumia nao muda mwingi mwaka huu.
Napunguzie.
Nawapunguza kwa sababu ya aina ya malengo nilionayo.
Ndugu yangu Ezra, tutapunguza muda kidogo.
Alafu kuna marafiki hauna kabisa, unawahitaji. Ndio wale wewe sasa unataka kwenda kulima matikiti. Msidiscuss matikiti ofisini kwenu, benki. Wote wafanyakazi pale wa benki tu wenyewe mna discuss kilimo cha matikiti. Mnadanganyana, mna Google, tafuteni watu walioko kwenye field. Kwa hiyo ni marafiki wapya. Na nne, kuna marafiki lazima wa delete. Hao unaondoa sasa kama message unavyoondoa kwenye simu yako. Hauwahitaji kwa wakati huo. Pengine muda wao umefika. Kuna marafiki wanakuja kwa season.
Wamegraduate.
Wamegraduate kwenye hilo eneo au pengine sababu ya wewe kuwa na wewe imefika. Kwa hiyo lazima una delete. Kwa hiyo kila mwaka unafanya huo. Kwa hiyo unapoweka malengo yako, moja ya makosa watu wengi wanafanya ni hilo eneo, hawatengenezi strategic network. Haya ni makosa ambayo watu wengi wanafanya na yanasababisha wasitimize malengo.